Naam, karibu tena SSTV, sauti ya sifa. Leo niko hapa kwa ajili ya kukufundisha jambo ambalo watu wengi sana limekuwa likiwasumbua kuhusiana na mtandao mmoja ambao unafahamika kwa jina la Twitter zamani, sasa hivi unafahamika kwa jina la X. Sasa mtandao huu hapa bwana umekuwa ni mgumu sana katika kuufungua, na huu ndio mtandao ambao ni Twitter kama ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo ukiona X kama hii hapa, basi ujue umeona mtandao wa Twitter. Sasa mtandao huu wa Twitter unaweza kuupata kupitia Play Store. Kwa hiyo moja kwa moja basi twende Play Store. Play Store ndo hapa tunafungua, zeni baada ya kufungua tutasearch Twitter ili tuone je, itakuja mtandao gani. Play Store kuna mambo mengi sana yanayoendelea kama haya unayoyaona hapa, lakini kubwa zaidi leo tumekuja hapa kwa ajili ya Twitter. Twitter, niandike Twitter Lite. Sasa hapa naandika Twitter Lite ili tuone je, itakujaje Twitter. Baada ya kuandika Twitter Lite au Twitter tu lakini mimi napendaga ile Twitter Lite. Then baada ya kuandika Twitter imekuja Instagram na pia imekuja Xcop. Hii ni Xcop ambao huu ndio mtandao kwa sasa unaotumika na huu ndio Twitter kama ulikuwa ufahamu. Lakini mtandao huu umekuwa ni mgumu sana katika swala la kufungua. Ila mimi nitakuja kukuelekeza hapa au nakuelekeza leo jinsi ya kufungua kwa urahisi kabisa na jinsi ya kujisajili katika mtandao huu. Mtandao huu bwana umedownloadiwa au umehifadhiwa na watu zaidi ya bilioni 1. Ukiangalia hapa unaona ni bilioni 1 jumlisha, kwa hiyo ni zaidi ya watu bilioni 1. Na pia watu wamereviewers watu milioni kadhaa, yani wametoa maoni yao kwamba hii application ni nzuri ni nini, watu milioni kadhaa, yani milioni 20 kupanda juu hapo. Sasa huu ni mtandao ambao ndio Twitter. Kwa hiyo cha kufanya ukishaingia hapo kaandika Twitter Lite ukaona mtandao huu, basi ujue ndio umeiona Twitter. Kwa hiyo utabonyeza moja kwa moja Twitter hii, yani utai open, utai installing. Wewe kwako utakuta imeandikwa installing. Uta installing pale, ukisha installing then hapo ndio utakuwa unai download. Kwa hiyo basi ukishamaliza kuibonyeza au ukibonyeza ika installing itakuandikia open kama mimi ilivyoniandikia hapa. Wewe cha kufanya utaibonyeza tu hii Twitter, lakini kwa sasa inafahamika kwa X. Ukiita X ndio utakuwa umeita hii Twitter, lakini mimi napenda kuita Twitter X. Kwa hiyo basi nitaibonyeza moja kwa moja na hivi ndivyo inavyoonekana ukishaifungua. Baada ya hapo basi Twitter inaanza kusearch, Twitter X ina search kama hivi. Hapa ananiambia hivi, see what's happening in the world right now. Wananiambia kwamba niangalia hapo machaguo ambayo nitachagua. Hapa kuna chaguo moja wameandika create account, lakini nyingine wameniambia log in, yani niingie, lakini pia wameniambia nifungue account. Mimi nitabonyeza neno fungua account, na wewe pia lazima ufungue account kwa hii Twitter Lite mpya. Hii Twitter X mpya. Alafu hapa ameniambia hivi select your language. Kwa hiyo select your language wameniambia kwamba ni select lugha yangu ambayo utakuwa naitumia hapa. Moja ameniambia English English, mbili Arabic, yani kule kwa Arabu, lakini pia British English British English. Tabonyeza English English. Kwa hiyo hapa hapa kwenye English English ndio taweka tiki, afu zeni baada ya hapo nita next. Nikisha next kama hivyo ita load. Then hapo ina load. Ikisha load itakwambia hivi create your account name. Jina, yani utakwambia weka jina lako ambalo utakuwa unalitumia hapa katika Twitter X. Taandika hivi SSTV, na hili ndio jina ambalo nalitumia mpaka hivi sasa. Katika chaneli yangu hii hapa, Sauti ya Sifa. Hili ndio jina ambalo nalitumia, Sauti ya Sifa, SSTV Sauti ya Sifa. Kwa hiyo utaliandika hapa.
Baada ya kuandika jina langu vizuri kabisa, wataniambia niweke phone number, namba yangu ya simu ya mkononi. Hakikisha unaweka namba ambayo uko karibu nayo, yani uko na line hiyo hapo hapo karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu line hii wataitumia kodi fulani ambazo hizi kodi zitasaidia kufungua akaunti yako ya Twitter X, ambao kwa sasa naita Twitter X, lakini zamani ilikuwa ni Twitter. Kwa hiyo hapa taweka namba yangu ya simu. Baada ya hapo basi weka namba ya simu, watakwambia date of birth au ni hivyo hivyo. Hapa watakwambia weka tarehe yako ya kuzaliwa. Inabidi uweke tarehe ambayo utakuwa unaendana na miaka ya kutumia mtandao huu. Mtandao huu hauruhusiwi kutumia kama uko chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo ukiwa una umri chini ya miaka 18, mtandao huu hautofunguka kabisa. Na sio tu mtandao huu, ni mitandao mingi sana ndio masharti yake hayo. Sasa baada ya kuweza kuweka hapa tarehe yako kama hivi ninavyochagua mimi hapa, uta next. Ukisha next wanakuambia vitu vitu hivi hapa, wewe utakubali, utaweka tu yes, alafu uta next. Then ukisha next watakwambia uhakiki, hivi ndivyo ambavyo umeweka. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba ndo hivi hivi SSTV sauti ya sifa. Yes, na ndivyo tunavyopatikana sehemu zozote zile, Facebook, TikTok, Twitter X kama hivi, Instagram, kila sehemu tunapatikana kama SSTV sauti ya sifa. Na mimi unayenisikia hivi sasa ndiye sauti ya sifa, na leo niko live kabisa nikiwa nakufundisha jinsi ya kufungua Twitter X, ambapo imekuwa ni vigumu sana, watu wanashindwa kuifungua Twitter hii, matokeo yake wanaacha, wanasema kwamba Twitter haipo au haipatikani. Sasa mbele yako kitu ambacho kinafuata hapa ndo kitu kigumu kuliko vyote hapa katika Twitter X, na hii ndo issue ambayo watu wengi sana imewashinda. Hapa ina search na ina search kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu mtandao wangu umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo inakuwa ina search search sana, lakini zaidi ndo hivyo. Hapa anakuambia hivi, yes, haya ni maneno ya Kiingereza, kwa hiyo mimi nitakubali tu hapa kuna maneno meusi. Nikishakubali hapo sasa ina load. Ikisha load wananiletea challenge, ambapo challenge hizi zinaenda zinabadilika badilika, au aidha wewe ukakuta ipo hii au imebadilika. Sasa cha kufanya utasoma haya maandishi ya huku juu. You at the allow to pick the image will the that is add up to the number in the left image. Sasa ukishasoma haya maandishi hapa sasa, utu umeona utu tuminala utu tuwili utu tuminala, umeona unatakiwa katika namba ambayo ina tuminala uto uijumlishe iwe 18, yani ujumlishe itokee 18. Kwa hiyo nitatafuta sasa namba gani nikijumlisha hapo itatokea 18. Hapa wananiambia kwamba hapa 10 na, hapa imekuwa 12, hapa na, hapa 8 imekuwa 10 na yes bado hapa imekuwa 14. Yes, umeona? Yani nikijumlisha haka hapa kadude haka kune 10 hapa kune kamnala haka hapo kekundu inakuwa 10. Nikija hapa kuna kamnala haka hapo katatu inakuwa 13. Nikija hapa kuna kamnala kingine haka kamoja inakuwa 10, inakuwa 14. Lakini hii namba ambayo haina hii 6 na 7 ambayo haina tumnala unaiacha. Kwa hiyo unajumlisha zile namba ambazo zina hiyo, zina yani zina utu tumnala ili upate jibu sahihi ambalo lipo hapa. Na hii ndio challenge ambayo inaendelea hivi sasa, lakini challenge waga zinabadilika. Kwa hiyo utasoma tu maandishi juu, utabadilisha kule, utajua yanatakaje. Sasa mimi naenda hapa natafuta ili niweze kujaza hapo. Yes, hapa wananiambia hii hapa imekuwa 11. Hii hapa imekuwa 6 7 8. Umeona hapa tukijumlisha katika utu tu viboksi tote tunapata kabisa kwamba ni, tukija hapa tukajumlisha 5, hii mbili tukaja kujumlisha na hii tatu ambayo ina kamnala kekundu hapa, mbili ina kamnala kekundu na tatu ina kamnala kekundu, tunapata 5. Lakini pia tukija tukajumlisha hapa kuna tatu, hapa kuna tatu pia tunapata 18. Kwa hiyo ndio hili jibu ambalo linatakiwa, utalibonyeza ta. Ukishabonyeza atakwambia moja, season ya kwanza, yani episode ya kwanza umemaliza, twende episode ya pili. Moja done. Sasa ndo hivi hapa wananiambia nitafute 5. Kwa hiyo wewe jinsi ya kutafuta utakuwa ukisheki katika utu tumishale utu hapa utu. Umeona haka kamshale ambako ni nyekundu hapa nimesheki kwenda mbele. Lakini haka hapa tena nyuma nimesheki kwenda nyuma, narudi nyuma. Na ukiangalia hapa kuna tuvidoti hapa chini tunabadilika. Nikienda mbele na kenyewe kanaenda mbele.
Nikienda nyuma na kenyewe kanaenda nyuma. Hivyo, kwa hiyo hapa ameniambia nitafute mnara ambao una 5 tu. Hapa naona mnara mmoja una 5, lakini hapa juu kuna 14. Kwa hiyo nikijumlisha hapo inakuwa 19. Kwa hiyo sio yenyewe hiyo. Ehe, natafuta. Zeni hapa pia, hapa sio yenyewe pia, lakini hapa tena sio yenyewe, sio yenyewe. Tena hapa sio yenyewe, sio yenyewe. Yani ndio hivyo, unatafuta tu, ni kitu kidogo sana. Hii hapa ndio yenyewe hii. 4 jumlisha 1 inakuwa 5, kwa hiyo utasubmit. Juu yanataka nini? Utayabadilisha kwa Kiswahili we mwenyewe, aidha utayapeleka kwenye dictionary, au kama unaweza kuyatafsiri utayatafsiri, au kama uwezi kusoma kuna mtu anaweza kusoma utamwambia akusomee. Lakini kwa wale wote ambao watakutana na challenge hii hapa, haya maandishi yanamaanisha kwamba hivi katika utu tu viboksi ambao tunatuona hivi hapa hivi sasa. Sasa ngoja nijaze hapa haraka haraka kwa sababu nadhani utakuwa umeshaelewa jinsi ya kufanya kitu hicho. Nijaze hapa afu zaidi baada ya hapo tuone nini kinafuata baada ya kujaza. Naam, sasa hii hapa ndiyo challenge ya mwisho, ambapo challenge hii bwana ndio itakwenda kutupa majibu. Je, takuwa nimepatia kujumlisha? Maana hake hapa kitu anachokifanya wenyewe ni kujua kama wewe ni roboti au sio roboti. Kwa hiyo basi hapa anakwenda kujumlisha ya mwisho nipate 41. Kujumlisha ngapi sasa nipate 41? Ngoja tuone. Naam, sasa hapo nakuwa nimemaliza kujaza au challenge yangu nakuwa nimeimaliza kwa uzuri kabisa. Baada ya kumaliza challenge yako sasa atakwambia hivi, you will provide your human continue your action. Yes, kwa hiyo hapo utakuwa nimemaliza challenge yangu kwa uzuri na sasa nasubiria, je, wanataka nini sasa kifuate? Ndio nasubiria hapa tuone. Baada ya hapo anakuambia Verifone will text your verification code to standing SMS fees my apply. Sasa hapa unaomba namba ambazo zitakufanya wewe ndio uverify yani. Hapa wanakuambia kuna okay na hapa kuna edit, wewe utaenda kuna okay. Baada ya kwenda hapo kuna okay, sasa watakwambia hivi wana loading, yani wanakwambia waiting. Sasa hiyo message ambayo inakuja, yes, message ambayo inakuja, yes, unaona wamenirudisha nyuma hapa kidogo. Naam, tarudia tena hapa. Naam, nimerudia tena nikaona nirudie kwa sababu simu yangu ni ndogo kidogo, kwa hiyo inajitoa na hii application inaonekana kuwa ni kubwa. Simu yangu ni Tecno W2 ambayo ni Tecno ndogo kabisa, ina RAM GB 1, ina ukubwa wa ndani yani space ile GB 8. Kwa hiyo ni ndogo kabisa, na kuna watu sasa hivi wanamiliki mpaka simu za GB 100 na kadhaa huko, lakini mimi ndo kwanza nipo kwenye hii 8. Kwa hiyo ni ndogo kidogo. Endapo itakapokataa, nitakupa suluhisho ufanyaje ili uweze kuendelea kutumia Twitter X. Ehe. Sasa hapa ameniambia nitafute 5 tu na ndio ya mwisho, ambapo 5 ndo kama hii hapa ni 4 1 na anajumlisha tu hapo tayari. Zeni hapo utasubiria sasa ifunguke. Ehe, inaandikia kwamba tiki, wewe sio roboti. Na pia wanataka kujua kwamba mtu anayetumia hapa ana akili au la. Hapa ameniandikia tayari tiki. Ni kujumlisha tu pale, unatakiwa ujumlishe kwa makini sana kwenye tule tu vidote ambacho tuna mishale tule, itokee namba ambayo imeweka kwenye box, na huenda ikabadilishwa hii challenge ikaja nyingine. Hapa kwenye verify utabonyeza tu okay ta. Ukishabonyeza okay sasa ndio hivyo atakwambia weka nini ambayo imeada. Ya. Sasa simu yangu inakuwa ni ndogo kidogo ambapo inatoka, lakini zeni baada ya kukuletea pale ambapo utaweka nini, utaweka hizo kodi. Ukishaweka kodi utasign, na ukisha sign hapo, yani ukishaweka kodi zile utabonyeza okay, na ukishabonyeza okay utakuwa umeingia katika mfumo huu hapa wa X, wa Twitter X. Na baada ya kuingia katika mfumo wa Twitter X, basi utakuwa ndio hivyo umeshafungua, na hivyo ndio jinsi ambavyo kufungua kiurahisi kabisa, ambapo watu walikuwa wanashindwa katika hii challenge tu, na ndio maana mimi nikaona kama SSTV au Sauti ya Sifa, nikaona nije moja kwa moja kukupa mafunzo haya. Asante sana kwa kunifuatilia mpaka hapa. Kubwa zaidi na kushukuru sana kwa kuwa na mimi kwa muda wako, na ndio maana tunasema SSTV Sauti ya Sifa ni yetu sote. Sasa cha kufanya wewe kabla hujaondoka hapa, hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe. Alafu baada ya hapo sasa ukibonyeza neno lililoandikwa subscribe, bonyeza neno lililoandikwa ALL ili uwe unapata habari zetu, michezo, burudani na kadhalika. Na pia kama una kitu chochote ambacho hujaelewa au swali lolote ambapo hii itakutatiza, unaweza ukanicheki hapo kuna comment ukaniambia kwamba Sauti ya Sifa mbona tujaelewa. Unaweza ukasema kwamba ukitoka hapa labda utanipoteza, labda utaacha kunipata. No, unaweza ukanipata ila ukiwa umesubscribe. Kwa hiyo hakikisha uondoki bila kusubscribe, na pia kama ukiwa umesubscribe bado hujanipata utaandika hivi SSTV Sauti ya Sifa. Utaona picha ambayo imeandikwa SSTV Sauti ya Sifa, katikati picha fulani hivi nyekundu nyekundu, alafu imeandikwa SSTV. Utaibonyeza hiyo. Baada ya kuibonyeza hiyo utakutana na video zangu nyingi sana ambazo ziko hapa YouTube. Utaendelea kuangalia na pia utatoa comment wapi ambapo anakutatiza kufungua Twitter X. Hivi ndio jinsi ya kufungua Twitter X kwa urahisi kabisa. Simu yangu ilikuwa ni kubwa, tungeendelea mpaka hapo, lakini pia naweza nikakuonesha simu yangu kwamba ni ndogo, sije ukasema kwamba oh, kakimbia haijafunguka nini. Hamna, hivyo ndo inavyofunguka. Ukishaweka kodi pale utapiga okay, tayari utakuwa umeshaingia katika mfumo huu hapa. Kubwa zaidi ambalo watu wengi ilikuwa linawachanganya ni hii challenge, na challenge hii inaenda inabadilika badilika, sio kila siku hii. Kwa hiyo utasoma tu yale maandishi ya juu pale, challenge utakuwa umeiweza kwa uzuri kabisa. Basi sasa niingie katika storage ili nikuoneshe ukubwa wa memo ya ndani. Huenda ukabisha, umeona hapa kuna CD card ambayo ni memory ya nje ina ukubwa wa GB 7, lakini pia kuna phone storage ambayo ina ukubwa wa GB 8. Kwa hiyo ni simu ndogo kabisa, na RAM total memory ni GB 100 ambapo zimebaki supply, yani supplies, yani ambazo zimebaki supplies zile ambazo zina supply ni MB 319. Kwa hiyo ni simu ndogo kabisa, na wakati huo tunajua kabisa kwamba sasa hivi kuna watu wanatumia mpaka simu ya ukubwa GB 100 na kadhaa huko. Ehe, na nimepata taarifa kwamba kuna simu zimekuja zina ukubwa wa GB 500 kama vile kompyuta. Sasa ndio hivyo tu maisha, tunakosana, lakini pia akili hata hivyo hivyo ya kutumia vitu hivi ambavyo vinakuja tunakosana pia. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza kuwa na simu kubwa hapo lakini ukawa hujui mambo fulani, mimi nikakufundisha kwa uzuri kabisa. Asante sana kwa kuchagua SSTV Sauti ya Sifa. Mimi unayenisikia hivi sasa kama bado hujaniona na unatamani kuniona, basi naitwa SSTV, Sauti ya Sifa, na mimi ndo huyu hapa unayeniona mbele yako hapa. Asante sana, tukutane katika video zingine. Bye.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.